Hebu kidogo tuingilie masuala ya kilimo. Na wakulima wa nyanya nchini wamekuwa wakikadiria hasara kubwa kutokana na zao lao kuvamiwa na wadudu aina ya Tuta absoluta ambao hutoboa na kula majani ya mmea huo. Wengi wamekuwa wakitegemea kemikali ili kukabiliana na wadudu hao pasi na kujali athari za matumizi ya kemikali hizo kwa afya ya binadamu kwa matumizi. Na hata hivyo, wanasayansi wameanzisha mpango wa kukabiliana na wadudu hao kwa njia ya biolojia ili kupunguza matumizi ya kemikali. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anatueleza jinsi mbinu hiyo imeanza kuzaa matunda.
Josiah Ngumi kutoka eneo la Subukia, kaunti ya Nakuru, amekuwa mkulima wa nyanya kwa takriban miaka 10 sasa. Ila wadudu hawa aina ya Tuta absoluta wamekuwa wakimhangaisha na kuathiri uzalishaji wa zao hilo.
The Tuta absoluta is a very destructive pest. It can actually wipe out all your harvest.
Kama wakulima wengi wa nyanya nchini, yeye hutegemea kemikali pakubwa ili kukabiliana na wadudu hawa.
Generally, farmers rush to use pesticides to control the problems they have on their crops, pests and diseases, without considering the harmful effects of these pesticides.
The risks that are associated with excessive use of pesticides, one is pollution, and that pollution is mainly to the water bodies. Besides water bodies, we have the contamination of the soils. And this has now the ripple effect now across the value chain and across the consumers.
Hata hivyo, wanasayansi wanaoshughulikia usalama wa mimea wamebuni mbinu za kibiolojia ili kukabiliana na wadudu hawa, wakizingatia kupunguza matumizi ya kemikali.
One of the ways we use to manage Tuta absoluta is by trapping. When the adults are attracted into it, they drop onto the sticky trap and are killed in the process. So you reduce the population of the Tuta absoluta in the field.
The sex pheromone targets the male moth that attracts the male moths, the male tuta moth, which now comes into the trap, the delta housing, and gets stuck on the sticky surface. That way we will have reduced the chances of the males mating with the females and cutting up the cycle.
Wakulima wanashauriwa kuweka mitego hii katika mashamba yao wiki 2 baada ya kupanda nyanya.
Once the farmer has noticed that the trap has trapped, say for example, between 5 to 10 insects, then this tells the farmer that the infestation has begun. Now the next step to take is to increase the number of traps.
Gabriel Kudaka, NTV.